بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ndugu zangu katika imani, wa min hasaidi lisan, na miongoni mwa mambo ambayo yanayochumwa kupitia ulimi au mambo yanayovunwa kupitia ulimi, shatmul muslimi bighairi haq, ni kumtukana muislamu mwenzako pasipo na haki yoyote. Wa huwa min alkabair, na hili jambo la kumtukana muislamu mwenzako ni miongoni mwa madhambi makubwa. Elewa hilo. Kama alikuwa hujui, fahamu ya kwamba unapomtukana muislamu mwenzako, jua ni miongoni mwa madhambi makubwa unayoyafanya. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, sibabu lmuslimi, kugombana Waislamu, fusuku, ni uchafu. Mimi na wewe tunapogombana, ambao sote ni Waislamu, ni uchafu, ni mambo maovu ambayo tunayafanya mbele ya Allah jalla fi ula. Wa qitaluhu kufrun, na kupigana Waislamu wenyewe kwa wenyewe ni ukafiri. Subhanallah. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6044. Muslim kaipokea kwa nambari 48. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3595. Wa hadha mimma tasahala fihi kathiru minan nas, na jambo hili la Waislamu wakipigana ni ukafiri au wakigombana ni uovu na ni uchafu. Watu wengi miongoni mwa Waislamu wamelipuuza jambo hili, wamelifanya ni jambo dogo sana. Fa iyaka akhi muslima, ole wako na utahadhari ndugu yangu Muislamu, min sabbi muslimin, kutokamana na kumtukana Muislamu mwenzako, bighairi haqqin, pasipo na haki. Wahfadh lisanak, na uhifadhi ulimi wako. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, almuslimu, Muislamu aliyekuwa sahihi, Muislamu aliyekuwa sawa sawa, man salima almuslimuna, ni yule ambaye watasalimika Waislamu min lisanihi, kutokamana na ulimi wake. Bimaana ulimi wake awe atauchunga na kuulinda usiweze kuwatukana Waislamu wenzake na hata wasiokuwa Waislamu vile vile. Wayadihi, na mkono wake pia uwe umezuiwa usiweze kumpiga yule Muislamu mwenzake na yule ambaye hana haki ya kumpiga. Maneno haya yamepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 10, Muslim kayapokea kwa nambari 40. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 6709. Maanahu, maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu alkamilu, Muislamu aliyekamilika, Muislamu ambaye ni wa kisawasawa mbele ya Allah jalla fi ula, huwa alladhi salima nnasu, ni yule ambaye wamesalimika watu, min lisanihi wa yadihi, kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Wa amma man lam yakun kadhalika, na ama yule ambaye hatokuwa kama ilivyotaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake watu wasisalimike na ulimi wake, maana yake watu wasisalimike na mkono wake, Ikawa saa zote yeye ni mshari, anawatukana watu, anawapiga watu. Fala yakunu musliman kamila, mtu huyo hawezi kuwa ni Muislamu aliyekamilika. Hayo ndiyo maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo ukiangalia watu ndani ya majumba, si marafiki, sio familia, sio ndugu, si wafanyakazi, siku zote watu unasikia wanapigana, siku zote unawasikia watu wanagombana, ambapo wote ukiwaangalia, hadha yusamma Muhammadun wa hadha yusamma Uthman wa hadhihi tusamma Ruqayya wa tilka Zainab. Wakikaa wanawaza ugomvi, ni ugomvi gani ambao leo tutautoa kwa mtu fulani, na yule wanayempangia ugomvi ni Muislamu mwenzao. Wewe si Muislamu uliokamilika. Muislamu aliyekamilika mbele ya Allah jalla fi ula ni yule ambaye wanadamu Waislamu wenzake watasalimika na huu ulimi wake, watasalimika na huu mkono wake. Huyu ndo atakuwa Muislamu imani yake iliyokamilika. Fa in kana shatmuhu bila'nin, na ikiwa Muislamu huyo kutukana mwenzake itakuwa ni kama mfano wa kumlaani, ka an yad'u alayhi billa'ni, kama kumwombea dua ya kumlani Muislamu mwenzake, ka kauli baadhihim, kama kauli ya baadhi ya watu wanavyosema, la'ana Allahu fulanan, amemlani Mwenyezi Mungu mtu fulani. Kuna watu wanayazungumza sana hayo maneno, amekosana na mwenzake, wamekorofishana na mwenzake, kauli inayotoka Mwenyezi Mungu amemlaani yule bwana, Mwenyezi Mungu yule kadha wa kadha. Unajua maana ya kumlani mtu yule? Maana yake abadahu min alkhairi, amemtoa katika kheri. Wa huwa ashaddu min hasaidi lisan, na ni mbaya zaidi miongoni mwa yale mavuno na machumo ya ulimi. Na leo watu wakikosana wanakuwaje? Umelaaniwa wewe, we si mwana haramu tu, ndio maana unayaongea hayo. Kama wewe ungekuwa ni mwana halali ungeasema maneno hayo. Wewe ambao unayasema hayo maneno, moja baada ya jengine linaandikwa mbele ya Allah jalla fi ula. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu ambacho unachokizungumza mwanadamu Allah jalla fi ula amekidhibiti na unaandikiwa. Siku ya Kiyama utakwenda utaliona lile jambo. Wakati ule unakabidhiwa kitabu chako na kuonyesha ya kwamba lile dogo ambalo kwamba ulilomtukana mwenzako duniani malipo yake unakwenda mahala fulani, hapo ndio utaanza kujuta ukisema ni kitabu cha aina gani hichi ambacho hakichagui kubwa wala dogo, kimeandikwa na kudhibitiwa ndani ya kitabu hichi. Ulijisahau ulipokuwa duniani ukitukana, ukizungumza maneno mabaya, malaika wanayaandika maneno yale na utakwenda kuonyeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwani hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, amesema la'nul mu'mini kaqatlihi, kumlani muislamu mwenzako ni kama mfano umemuua. Subhanallah. Unapomlani muislamu mwenzako ukamwambia umelaaniwa wewe, mwana haramu mkubwa wewe, tayari unapolizungumza lile neno ni kama mfano umemuua ndugu yako muislamu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu mimi. Na unajua siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama aliwaelezea masahaba zake ridwanullahi alaihim, akiwa anawaelezea akawauliza swali, atadhuruna man huwa almuflis, mnamjua nani aliyefilisika? Qalu, wakasema masahaba, almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi tunayemfahamu, ya Rasulallah, man la dirhama lahu wala dinar, ni yule ambaye hana pesa bwana, hana dirham, hana dinar, huyo ndo tunamjua mtu aliyefilisika. Qala, Mtume akasema, almuflisu, aliyefilisika, man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama, siku ya malipo, la yanfa'u malun wala banun, hiyo mali yako haitokufaa wala chungu la watoto ulilozaa.
Ukasema ya kwamba nitakwenda ombia Allah watoto wangu awatie kwenye moto, mimi niende peponi. Hawawezi kukusaidia watoto wako hao. Sasa mtu huyo atakuja siku ya Kiyama bisala, ameswali vizuri, swala yake iko sawa. Wasiyam, amekuja na ibada ya kufunga iko sawa. Walhaj, ameenda hija, amehiji iko sawa. Wazaka, ametoa zaka. Lakini tatizo liko wapi? Shatama hadha, amemtukana huyu. Tatizo liko wapi? Wadharaba hadha, amempiga huyu. Tatizo liko wapi? Amekula mali ya huyu, amemdhulumu huyu. Kisha alafu Allah jalla fi ula anayachukua mambo yaliyokuwa mema ya yule aliyemdhulumu ama kumpiga ama kuua mwenzake na kumlipa yule aliyedhulumiwa, ambapo anapewa zile thawabu. Inafikia mahala wale watu wote ambao kwamba uliwadhulumu duniani, uliwapiga, uliwaua, uliwasema kwa ubaya, uliwatukana, bado wanadai, wanahitaji kulipwa mbele ya Allah. Allah akikuangalia huna jema hata moja, atayachukua yale madhambi yao, ataanza kukubandika wewe, mpaka inafikia mahala hauna jema hata moja. Na ulikwenda ukiwa na kapu lako limejaa kila aina ya mema yanayokuwezesha kwenda kwenye pepo ya Allah, lakini kwa sababu uliyoyafanya duniani, leo Allah anakufilisi, anayachukua mema yako yote, anawalipa wale uliowadhulumu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na dhuluma ya aina hii. Hadithi ambayo nilisoma, wapenzi katika imani, la'nul mu'min ka qatli, kumlaani muislamu mwenzako ni kama mfano umemuua. Ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6047, Muslim kaipokea kwa nambari 110.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.